Habari ndugu yangu, nataka nikushirikishe leo jambo la muhimu sana katika maisha, na hili jambo ni jambo ambalo linawatesa wengi na linawafanya wengi washindwe kufika mbali. Ni kwamba wewe huwezi ukafika mbali kama unatembea na mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Mara nyingi sana tunaharibikiwa kwa sababu ya watu wa karibu ambao tunaishi nao, ambao tunajifunza maisha kwao, ambao tunafanya nao kazi, yani tumewatanguliza kwenye maisha yetu.
Point.
Na hao ndio watu ambao ndio wanaotupa matokeo ya kwamba katika maisha yako utaishi vipi, kwa sababu mtu sahihi akiwa upande wako au akiwa mbele yako lazima uwe mtu sahihi. Nataka nikupe mfano mmoja wa maana sana kwamba leo tusingemsoma Eliya kwenye Biblia au tusingemsoma Elisha kwenye Biblia kama tungemkosa Eliya sahihi kwa ajili ya Elisha. Tusingempata Musa kama tusingekuwa na Haruni ambaye ni mtu sahihi. Kwa hiyo nataka nikushirikishe jambo hili nikiwa hapa na ndugu zangu wa karibu sana kwamba huwezi ukafika unakokwenda kama hauna watu sahihi, si ndivyo blaza?
Ni kweli. Unajua, usipochagua mtu wa sahihi katika maisha utajuta. Yaani utajuta. Hatua yote unayoipitia lazima uangalie mtu ambaye kwamba nikiwa na fulani mambo yangu yataenda vizuri. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwisho utazeeka. Katika hali kama hiyo, jaribu kuangalia mtu ambaye kwamba atafanya kile ambacho kitakuwa ni msaada katika maisha yako. So wale watu wanafiki, Kuna wengine ni wanafiki tu, mtu ana ili wala yeye, yani ni unafiki tu, ajifanya fanya nini. Watu waogope sana. Sikia ndugu yangu, yani waogope yani. Hawatakufikisha popote pale. Sawa sawa kabisa.
Ndiyo, nataka nikuache na ujumbe huu mchana wa leo kwamba ishi na mtu sahihi ili uwe na matokeo sahihi. Hata baba yako angekuwa sio mtu sahihi, manake kuna vitu fulani usingefika hapo ulipo. Barikiwa sana.
Pamoja sana, chukua hatua.